Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Aliponyanyua shoka kukata, alipotaka kukata kwenye mti akaiona sura ya mama yake. Mama yake akamwambia, mwanangu Musa, unataka kuniua? Jamaa akashtuka, akarudi nyuma kidogo, akasema au nimeona maluilui. Akarudi tena kwenye mti, akanyanyua shoka. Aliponyanyua hivi, anapotaka kukata, akamwona tena mama yake mzazi. Anamwambia, mwanangu Musa, nimekulea miezi 9, leo nataka kuniua kwa sababu ya hela. Akarudia mara ya 5, alipotaka tena kukata, mama akamwambia, kama mwanangu umeamua kufanya hivyo, niko tayari niue. Jamaa akasema, kama njia hii ndio ya utajiri, siko tayari. Akarudi kwa mganga akamwambia, siwezi, siwezi, kama ni umasikini nife na nini?
Na umasikini
Na ni heri ufe na umasikini uko ndani ya Yesu kuliko kufa tajiri. Wakati huo uko kwenye njia sio sahihi, ielekeayo wapi?
kuzimu na jehanamu.
Kuzimu. Tumekuja kuwapa maonyo watu wa Ibra Mafupa, na maonyo haya mkipenda myafuate, myafuate. Sisi tunanawa. Ezekieli 3 anzia mstari wa 17, kimbia haraka.
Ezekieli 3:17 inasema neno la Mungu, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli,
Yes, ndio. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa watu wa Ibra Mafupa.
basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu,
Huyo ni Mungu anatuambia watumishi wake,
kawape maonyo haya yatokayo kwangu.
nenda Ibra Mafupa kwa wapagani na watu wasiomwamini Yesu Kristo, ukawape maonyo haya.
Nimwambiapo mtu mabaya, hakika utakufa,
Unapoambiwa wewe mtu mbaya usiyependa kutembea katika njia za Yesu, hakika utakufa.
wewe usimpe maonyo,
Halafu sisi wahubiri tuanze kufunga funga. Unajua Bwana anatupaka sadaka nyingi. Unajua huyu bwana, huyu ndo mwenyekiti wa kijiji, tukienda kutafuta msaada anatupaka. Halafu usimuonye, ndio,
wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya,
wala usemi naye ili kumuonya,
kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake,
ndio. Tusipokwambia mtu wa Ibra Mafupa habari za Yesu Kristo, hakika ukafia katika dhambi. Ndio
lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
watumishi wa Mungu, damu za hawa watu Mungu atazitaka mikononi mwetu. Tusipowaambia ukweli, tukaanza kuelekeza watu hawa kufuata, watu wameaminishwa nguvu za chumvi, nguvu za chumvi. Yaani mtu yuko tayari eti mtu achukue maji ya upako, lakini bado ana dhambi lukuki. Nikahubiri saa fulani, akaja mtu mmoja akanifuata ananiambia, unajua mtumishi, usiseme dini za watu. Mimi namsema Yesu. Kama wewe ukiona ni dini acha. Ndio, endelea, inasemaje? Endelea.
Lakini ukimwonya mtu mbaya,
Ukimwonya mtu wa Ibra Mafupa mbaya,
wala yeye hauachi ubaya wake,
tena yeye anaendelea na mambo yake,
wala njia yake mbaya,
wala njia yake mbaya,
atakufa katika uovu wake,
atakufa katika uovu wake.
bali wewe umejiokoa roho yako.
Mimi Busanji pamoja na kina, mimi pamoja na kina Junus, mimi pamoja na kina mimi pamoja na kina, mimi pamoja na watumishi wenu na wachungaji wote walioko hapa Ibra Mafupa, tutakapowaambia watu wabaya na wao wanaenda katika njia zao mbaya, sisi tutakuwa tumefanya nini?
Takuwa tumenawa, tumenawa, tumenawa.
Tutakuwa tumefanya nini? Sisi tumefanya nini?
Mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu hukumwonya.
Hey. Yes. Ndio. Ndio.
Atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa.
Huyo mtu mbaya. Hey. Ndio. Hata kama ulitoa sadaka lakini hutaki kumwamini Yesu Kristo, siku ukifa mtu wa Ibra Mafupa utakufa na sadaka Aliye.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Ibada Mafipa.
Amen.
Na ndipo tunarudi katika Isaya 1 anzia mstari wa 5 na wa 6. Isaya 1:5-6 inasemaje?
Mbona mnataka kupigwa hata sasa,
Mbona mnataka kupigwa hata sasa, watu wa Ibada Mafipa?
hata mkazidi kuasi?
Tena eti kwa nini muendelee kuasi?
Kichwa chote ni kigonjwa,
Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote haujielewi,
moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani,
tangu kwenye miguu mpaka kichwani hamna uzima ndani yake.
hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda
Jeraha na machubuko.
vina vitokavyo usaha,
Rudia kuanzia jeraha, anzia hapo.
bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha,
Jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha.
havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Hey! Ndio. Hey! Hey! Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza mambo ya rohoni. Unaposikia anasema anawaona watu ndani ya mioyo yao wamezimia, manake hawajielewi kwa mambo yaliyo hai, kwa mambo ya Yesu ndani ya mioyo yao watu hawaeleweki, na wanapotazamwa japo wanapendeza kwa picha ya nje, lakini ndani ya mioyo yao watu hawa wananuka. Mtu mwenye vidonda na majeraha anatoa usaha mbele ya Yesu ni yule asiyemwamini Yesu, na Yesu anapomtazama huyo mtu ananuka. Ngoja nikuonyeshe. Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza,